Ya fedha kwenye ujenzi. Mtazamaji, tunaambia halmashauri nchini zimeshauriwa kutumia vifaa vyenye ubora na uwezo wa hali ya juu katika ujenzi wa miundombinu kama barabara na usafi wa mazingira ili kuepukana na marekebisho ya mara kwa mara ya barabara za halmashauri pindi zinapoharibika.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mhandisi wa kampuni ya Delta Industrial Equipment wakati alipokuwa akizungumza na wakandarasi wa ndani kwenye maonyesho ya vifaa vya ujenzi, ambapo amesema kutokana na ufinyu wa bajeti katika halmashauri hapa nchini, halmashauri zimekuwa hazitumii vifaa bora.
Kwa jumla kwa sasa hivi ukizingatia na ufinyu wa bajeti wa halmashauri zetu, ni kwamba mashine hizi za SEM zinafika mahali sasa hata ule ufinyu wa bajeti ambao ulikuwa unaonekana kwenye halmashauri zetu unakuwa tunaweza tukalitatua hilo tatizo, kwa sababu mashine hizi zinauzwa kwa bei ambayo ni nzuri. Siwezi nikasema ni ya chini, lakini ni bei nzuri ambako halmashauri sasa zinaweza zikaweza kununua.
Mmoja wa wakandarasi wa ndani kutoka kampuni ya Raja Investment, mhandisi Raymond Alex, amesema wao kama wakandarasi wadogo ambao bado wanakuwa kibiashara wamefarijika na ujio wa mashine hizo ambazo ni rahisi kununua na zinadumu mazingira ya kila aina katika ujenzi wa barabara.
Kwa hiyo tunafikiri kwamba pamoja na kwamba ni inaonyesha kwamba kwa upande wa uboreshaji ni kama vile kwa maelezo yao ni kama vile wanakuja sasa juu. Kwa hiyo sisi inatupa kiwango, kwa sababu nimegundua kwamba hata bei ya mashine za CAT pamoja na SEM zinatofautiana kwa gharama, na mara nyingi si wakandarasi miradi yetu wa Tanzania, kandarasi wengi miradi yetu ni ya size ya kati.
Delta Industrial Equipment ni kampuni iliyopo hapa nchini inayojishughulisha na uuzaji wa mashine za SEM zinazotengenezwa na Caterpillar. Kisa Mwipiana, Channel 10.